Wiki nyingine tena ni wiki ya kimataifa, ni wiki ya shirikisho barani Afrika, ni wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni wiki ya Wanazanzibari kupokea burudani ya kipekee. Hatua ya nusu fainali shirikisho, moja kati ya mechi ya kihistoria ambayo wanakwenda kuibeba visiwa vya Zanzibar, Pemba pamoja na Unguja, wenyewe wanaita uchumi wa bluu. Nimeketi hivi sasa na Dulla Heavyweight kubwa sasa ni kuangazia mengi mazuri kutoka kwa Simba, lakini wapinzani wake wako vipi? Ni watu gani wa kuchungwa? Watu gani ni hatari? Fadlu anatakiwa ajitahadhari vipi ili kuhakikisha anavuka hatua ya nusu fainali kwenda hatua ya fainali? Heavyweight Dulla, hali yako iko vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Naam.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, jiji letu leo limeamka na mvua nyingi, japo hivi sasa kuna kijua cha neema kimechomoza, lakini kubwa Heavyweight, watu hivi sasa wana tunaita ule mshawasha, shauku ya kutaka kujua wapinzani ambao wanakwenda kukabiliana nao, watu gani ni hatari zaidi. Umeangazia mengi siku ya jana na tumeyajadili kwa upana. Sasa twende tujikite hapo, karibu.
Nashukuru, nashukuru. Ni jambo zuri kwanza, maana umenikurupua kurupua.
Ndio miongoni mwa kazi ambazo waungwana wanatutuma kaka, tafanyeje?
Umenitoa mbali. Kabisa. Of course mi ndo sehemu zangu za kujidai, kwa sababu mimi siku zote kuna kauli yangu huwa nasema kwamba kuna wale watu wa porojo.
Naam. Naam.
Watu wa porojo muda wao mara nyingi unakuwaga ni kabla ya mechi kama hivi, wanapiga piga porojo na nini.
Baada ya mechi. Okay. Zinakuwa nyingi.
Alafu ikishafika karibu na mechi tunatakiwa tuongee facts tu. Ndo kitu ambacho mimi nakipenda.
Okay.
Sasa ikifika muda wa facts, mimi nakuwa natoa data zangu ambazo ni heavyweight facts hizo tunaziita, sawa?
Muda wa heavyweight. Kabisa kabisa.
Ya, na kuna kauli moja nimeiona mtandaoni kwamba mchambuzi nguli senior huyu Ramadhani Mbwaduke alisema kwamba ikitokea Simba Sports Club wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali, basi ligi yetu itapanda mpaka nafasi ya 5 kwa ubora, sawa?
Mbwaduke, naam.
Ya, na of course haiwezi kupanda hivi hivi, si umenielewa? Lazima Simba kwanza amtoe Stellenbosch kwenye hatua ya nusu fainali na afike fainali, sawa?
Nusu fainali, fainali
Sasa huwezi ukamtoa tu hivi hivi kizembe kizembe, umenielewa? Lazima umjue kwanza mpinzani wako ni mpinzani wa aina gani.
wa aina gani?
Na hapo hapo kwa Ramadhani Mbwaduke, umenielewa, amezungumza jambo la msingi sana kusema kwamba kama itatokea Simba amefuzu basi yani kufika fainali sasa atakuwa ameisaidia ligi yetu kuweza kupanda mpaka nafasi ya 5, sawa?
Naam.
Sasa ni kibakia hapo hapo ni kwamba kuna watu bado hawatotaka kuleta heshima kwa Simba Sports Club akishafanikiwa sasa kuipeleka ligi yetu nafasi ya, nafikiri watu wakate hii clip waihifadhi kwamba
Waihifadhi, tutumie kama receipt.
Simba Sports Club akishinda hii mechi, yani kwenye aggregate final score akaenda finali, ligi yetu itapanda mpaka nafasi ya 5 kwa ubora.
Okay. Ya tano. Mchango utakuwa umetoka kwa
Umeelewa? Kwa Simba, sawa? Kwa sababu mbeleni huwa ikishatokea ligi imepanda watu wanafanya kama wamesahau, sawa?
Kumbe mnyama na mchango.
Kumbe mnyama kana mchango. Kwa hiyo hapo hapo kwa Ramadhani Mbwaduke na mimi naongezea nyama kwamba Simba mwisho wa siku apewe heshima yake, kwa sababu hii mechi Simba anaenda finali. Sasa naelewa, hakuna ubishi.
Na hilo ushaliona mapema sana.
Mapema sana nishaliona, sawa. Lakini nikirudi sasa kwenye swali lako ni kwamba kuna wachezaji of course, hata kama unaenda kucheza na mpinzani ambaye unamdharau, lakini lazima uchukue tahadhari.
Chukuchuku.
Huu ni mpira, hii ni football, na kuna wapinzani pale au wachezaji ambao wanapaswa kuangaliwa kwa jicho la tatu kutokana na uwezo wao uwanjani.
Naam. Pale Stellenbosch sasa.
Of course Lehlohonolo Bradley Mabeja huyu jamaa watu wanaweza wakadharau kwamba kwa nini mmemtaja huyu mtu ana goli moja kwenye ligi. Of course ana goli moja kwenye ligi katika mchezo ambao ulifanyika tarehe 26 tarehe 26 nafikiri March mwaka 2025 hii dhidi ya Polokwane City. Alicombine vizuri sana na fullback wake Fawaz Bezedin na kuweza kukevu mpira kwenye far post. Umeelewa? Yeah, huyu jamaa huyu Bradley Mabeja, jina lake kwa ufupi tulitaja hivyo, ni mshambuliaji by the way, na amekuwa na performance na muendelezo wa performance nzuri toka amesajiliwa msimu huu akitokea TS Galaxy. Si unanielewa?
Okay.
Kwa nini nimemtaja pamoja na kwamba ana bao moja na ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Huyu jamaa ni naweza ana qualities au ana zile instincts za kuwa mchezaji wa kucheza mechi kubwa. Sawa?
Kwa mara ya kwanza Stellenbosch wanafika fainali ya MTN 8. Sawa, eh? Wanafika fainali kwa mara ya kwanza. Huyu jamaa amehusika kuwapeleka fainali.
Finali.
Of course katika nusu fainali wamekutana na mfupa mgumu Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza, kwa sababu inachezwa katika time mbili. Mechi ya kwanza walishinda bao 1-0 Stellenbosch, bao likifungwa na Fawaaz Basadien kwa mkwaju wa penalty, na mechi ya pili wakaja pia wakashinda kwa bao 1-0, bao limefungwa na huyu mwamba. Sawa. Kwa hiyo sio hakuishia hapo tu, wakaenda fainali wakakutana na Orlando Pirates ambayo ilikuwa ni fainali yao ya tatu mfululizo, wakapoteza kwa mabao 3-1. Kwa hiyo Orlando Pirates wanakuwa wametoa taji hilo la MTN 8 kwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ni timu ya kwanza kufanya hivyo. Lakini katika hiyo fainali ya tatu mfululizo ambao wamechukua inakuwa ni kombe lao la nne ndani ya misimu mitano ambao wamefika fainali manake na kuweza kutoa taji mara nne kati ya mara tano za mwisho, Orlando Pirates.
Taji.
Ya sawa. Hawa jamaa walipoteza kwa mabao 3-1, lakini bao moja ambao walifunga Stellenbosch limefungwa na huyu mwamba dakika ya 12 tu ya mchezo. Sawa. Lakini kama haitoshi, nafikiri unaelewa kwamba Stellenbosch ndo klabu ambayo imefika group stage kwa mara ya kwanza kwenye historia yao, lakini wameweza kufika mpaka fainali kwenye debut yao kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Huyu jamaa amehusika kufunga magoli katika tai zote mbili dhidi ya Vita Club kwenye hatua za mchujo kabla ya kuingia hatua ya makundi. Si umeelewa?
Okay. Hatua ya awali.
Of course, kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka unapoenda kukabiliana na mwamba kama huyu, unatakiwa uwe na of course uwe na heshima na taadhima, umeelewa?
Takiwa ujipange.
Na kocha Steve Barker amekuwa akimtaja sana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao anawaona wana faida kubwa na impact kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji.
Mshambuliaji.
Huyu jamaa anajua sana, watu wasimchukulie poa.
Wasimbeze.
Umeelewa? Stellenbosch wanafika robo finali, inamaanisha nusu finali katika debut yao katika michuano ya kombe la shirikisho, wanafika fainali yao ya kwanza kihistoria ya MTN 8, umeelewa? Na wanaweza kufungwa na Orlando Pirates kwa mabao 3, umeelewa? Na wanakuwa ni timu ambayo imekuwa na wastani mzuri sana wa kuperform kwenye michuano mikubwa. Sawa, eh?
Okay.
Huyu ni mchezaji ambaye mimi kwa upande wangu kama Heavyweight Dulla nawaambia Simba Sports Club wasije wakamwacha nafasi ya kushuka, kwa sababu ile goli lake aliyofunga, of course by the way, ni goli kali sana ambalo limeingia kwenye miongoni mwa magoli ambayo yanatazamiwa kama kuja kugombania tuzo ya goli bora la msimu.
Umemtazama kwa jicho la tatu. Kinyang'anyiro ya msimu.
Watu wasichukulie poa. Sawa, hilo la kwanza. La pili nitalitaja huku nikiwa naendelea kuzungumza hapa.
Kuzungumza.
Sawa? Of course huyo ni wa kwanza, lakini wa pili anaitwa Devon Titus.
Okay, Devon Titus yule.
Of course ni winga huyo, umeelewa?
Naam.
Yeah, ni winga na miaka 24. Ni mchezaji ambaye amefunga mabao 6 so far na assist 4 akiwa ndo kinara kwenye kikosi cha Stellenbosch. Lakini kwenye ligi overall ni mchezaji wa 4 kwenye mbio za ufungaji bora, of course ikiongozwa na Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns mabao 13, akifuatiwa na huyu Iqraam Rayners ambao nilimtaja pia jana katika mazungumzo, aliweka historia yake ya kufunga mabao 5 kwenye mechi moja, of course yeye anashika nafasi ya pili, yuko Mamelodi naye, of course ana mabao 9.
Matano. Ya pili. Mamelodi, wote wanatoka Mamelodi.
Watatu anaitwa Dejan Zajmovic anacheza katika kikosi cha TS Galaxy akifunga mabao 8, alafu anakuja huyu mwamba Devon Titus mabao 6 akitai na Peter Shalulile naye akiwa na mabao 6. Nafikiri unapata picha ni jinsi gani ambavyo ujamaa ni fundi, sawa? Yeah, ni mchezaji ambaye ana performance nzuri, alichaguliwa man of the match katika mchezo wa tarehe 23 Oktoba ya mwaka 2024 dhidi ya Chippa United, ambapo hawa Stellenbosch waliweza kushinda mabao 2-0. Yeye alichangia mabao yote, alifunga bao moja na kuassist bao moja na kuchaguliwa man of the match. Lakini by the way ni mchezaji ambaye aliongoza Stellenbosch kuweza kushinda ushindi wao mkubwa zaidi msimu huu dhidi ya Amazulu wakiwa ugenini, unaelewa, wakimchapa huyo Usuthu, jina la utani huyo, mabao 5-0. Yeye aliweza kufunga mabao 2 katika huo mchezo, umeelewa?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mchezaji fulani mzuri sana, lakini kama haitoshi nafikiri kumbukumbu yake nzuri zaidi inakuja msimu uliopita ambapo aliweza kuchaguliwa, alichukua tuzo binafsi ya mchezaji bora wa michuano ya Carling Knockout. Ingawa timu yao iliweza kuondoshwa kwenye hatua ya robo finali na Marumo Gallants, lakini yeye aliweza kunyaka tuzo ya mchezaji bora wa michuano hiyo ya Carling Knockout Tournament Player of the Year.
Okay. Okay.
Alichukua huyu mwamba, sijui umeelewa. Lakini kwenye kombe la shirikisho kule jamaa ana bao moja, of course alifunga dhidi ya Luanda Sol kule katika mechi ya ugenini. Kwa hiyo nafikiri unapata picha ni mchezaji wa aina gani. Ni bonge moja la player, ana kasi, umeelewa, uwezo wa 1v1, ana uwezo wa kufunga lakini kuassist kwa sababu ameshachangia mabao 10 katika michezo 22, kwa sababu nimekwambia mabao 6 alafu ameassist mara 4. Nafikiri unapata picha ni jinsi gani ambavyo ni bonge moja la mchezaji, sawa.
Ni hatari zaidi anakuja katika eneo.
Ya, na kama hivyo nimekwambia msimu uliopita amechukua timu yake imeishia robo final, lakini alichukua tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya Carling Knockout. Kwa hiyo nafikiri unapata picha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Huyo ni winga matata Simba Sports Club.
Huyo winga
Sawa, wanatakiwa waende kwa heshima na taadhima ili ligi yetu iweze kufika nafasi ya tano, basi lazima uweze pia kuwa na heshima dhidi ya watu kama wachezaji kama hawa.
na taadhima.
Sawa? Ya, huyo ni wa pili kwenye listi. Watatu anaitwa Ashley Cupido. Ashley Cupido, mshambuliaji huyu.
Naam.
Sawa, ametoka katika kikosi cha Cape Town Spurs ambacho kilikuwa relegated msimu uliopita, lakini yeye ndo alikuwa best performer kwenye kikosi akifunga mabao 7 na assist 1. Pamoja na kwamba timu yake ya msimu uliopita imeshuka daraja, lakini aliingia kwenye vitabu vya timu nyingi tu kubwa ikiwemo Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Zote zilikuwa zinamtaka mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ambayo imeshuka daraja, lakini hawa Stellenbosch walimng'oa na ndo mchezaji ambaye anategemewa kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, ni striker akiwa na mabao yake 5 na assist 3.
Daraja. Safu ya mwisho kabisa.
Umeelewa?
Okay.
Mabao 5 na assist 3. Akitoka Devon Titus anafuata kwa mabao ndani ya kikosi cha Stellenbosch.
Anafuata yeye. Amechangia mabao 8 sasa.
Of course. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anabidi atizamwe kwa jicho.
La tatu.
Ni mchezaji mzuri sana, umeelewa?
Jicho la rohoni hilo.
Yeah, ni mchezaji mzuri sana na bado ana umri mdogo. Ana uwezo mzuri sana wa kupiga mipira ya vichwa. Sawa? Ana uwezo mzuri wa kufanya attempt, anajua kukaa kwenye nafasi na ni mchezaji ambaye anatazamiwa kuja kufanya balaa. Umeelewa? Ingawa bado kwenye hii kombe la shirikisho hajafunga bao, lakini unapaswa kumwangalia kwa sababu huwezi kujua akaibukia wapi.
Inaweza ikawa hapo ndo safari yake inaanzia.
Unaweza ukashangaa akaibukia, akaanza kuhesabu mabao yake katika hatua ya nusu fainali, ikawa changamoto.
Mabao
Simba Sports Club wanapaswa
wamwangalie.
unajua mimi huwaga nazungumza vitu fulani hivi ambavyo yani kwanza naamini hivi vitu vina faida sana kwa sio kwa Simba tu, kwa faida ya soka letu, kwa sababu tunazungumzia timu ambayo inapigania maslahi ya ligi, si unanielewa?
Vitu adimu hivi club. Nafasi ya 5 ya taifa. Hii ya ligi.
Of course nimetoka kukwambia Ramadhani Mbwaduke amesema sawa, Simba ikishinda na ikafanikiwa kumuondosha Stellenbosch, ligi yetu inapanda. Kwa hiyo Simba inapigania maslahi ya ligi yetu iweze kupanda juu zaidi, sawa?
Nafasi ya 5.
Of course, na kuna mwamba mwingine anaitwa Fawaaz Basadien, nimetaja, umeelewa?
Namba 4 huyo sasa.
Nilikutajia katika mabao ambayo yanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania bao bora la msimu, nikakwambia kuna jingine nitakutajia, ndio linatoka kwa huyu mwamba, na of course Fawaaz Basadien ambaye ni fullback wa kushoto.
Ndo la huyu mwamba sasa awali.
Huyu jamaa bao lake mimi nakuambia mapema kwamba hili linachukua tuzo ya goli bora la msimu. Alilifunga katika Cape Town Derby. Umeelewa? Alifunga katika mchezo wa Cape Town Derby tarehe 25 Septemba mwaka jana, mwaka 2024. Umeelewa? Mchezo wa pili tu wa ligi dhidi ya Cape Town wakishinda mabao 3-0. Bwana, huyu jamaa alifunga bao karibu yadi 60 kutokea kwenye goli. Na nilikwambia, umeelewa? Alikuwa kwenye own half upande wake yeye, wakiwa wanajaribu kushambulia kwenye transition, akajiangalia hivi akaona yeye ndo mchezaji mwenye spidi kubwa zaidi na ndo yuko mbele kuliko wenzie, kwa hiyo asingeweza kuprogress ile counter attack. Akiangalia kule anaona goalkeeper wa Cape Town City Craig Martin amesogea mbele nje kidogo ya lango lake, akachopu mpira yadi 60 kutokea pale alipo mpaka akafunga bao. Bana, huyo jamaa sio wa kumchukulia poa, umeelewa?
Mpira ukamvisha kanzu golikipa.
Sio wa kumchukulia poa.
Poa. Simba muangalie.
Wamwangalie, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno na ni mkongwe, of course ana miaka 28, maana ana uzoefu wa kutosha, umeelewa? Mbali na hivyo kwenye ligi ana mambo matatu, umeelewa, na moja la penalty, lakini usisahau vile vile aliweza kufunga bao la penalty katika mchezo wa knockout dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa nusu finali ya MTN 8 nilitaja.
Okay. Utaja
Alifunga bao la penalty, umeelewa? Lakini vile vile alifunga bao na kuassist katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo amecontribute mabao mawili so far. Akifungana sambamba na Andre Ernest de Jong kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuwa na contribution ya mabao mawili, lakini tofauti ni kwamba Andre Ernest de Jong yeye amefunga tu mabao mawili. Huyu jamaa amefunga na kuassist, lakini wote wanakuwa wamecontribute mabao mawili. Huyu jamaa naye wa kumwangalia ni
Sana. Wa hatari.
mchezaji wa hatari, lakini by the way lazima niwe mkweli. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao nimeselect na kujaribu kuwaelezea kwamba ni wachezaji ambao wanapaswa kupewa jicho la ziada, sawa. Lakini Stellenbosch ni timu ambayo magoli yamegawanyika gawanyika. Unajua magoli 27 wamefunga wa jamaa, lakini waliofunga mabao mengi ni yani mabao kuanzia at least matatu kwenda juu ni wachezaji watatu tu katika hayo mabao 27 ambao ndo Devon Titus ambaye ndo amefunga mabao 6, umeelewa? Anakuja Cupido amefunga mabao 5, alafu ndo huyu Fawaaz Basadien mabao Matatu, lakini sehemu zingine zote unakuta wengine wana mabao moja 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 mbili mbili. Kwa hiyo huwezi ukapredict ni nani anaweza akaamka vizuri siku hiyo na kufunga bao, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kufanya attempt. Kwa mfano huyo Andre Ernest de Jong alifanya attempt nje ya box katika mchezo wa Cape Town Derby, mchezo wa Cape Town City dhidi ya Stellenbosch na kuweza kufunga bao ambao assist ilitoka kwa Jaden Adams ambaye sasa hivi yuko Mamelodi Sundowns. Ni fundi vibaya mno Jaden Adams, lakini Simba Sports Club washukuru kwa sababu jamaa ameenda Mamelodi Sundowns, na labda nikukumbushe katika mchezo ambao huyu nilimtaja Iqraam Rayners ambaye alifunga mabao matano peke yake katika mchezo mmoja dhidi ya Polokwane City msimu uliopita. Jaden Adams aliweka pia rekodi yake ya kutoa assist tatu.
Okay.
Sawa? Na hivi imagine huyu Jaden Adams pamoja na Iqraam Rayners wangekuwepo kwenye kikosi cha Stellenbosch, Simba Sports Club wangekuwa na kibarua kizito.
Hapo ndo mlima Everest ungeonekana.
Umeelewa? Of course, yani hapo Simba wangekuwa na kibarua kizito kwa sababu mind you huyu Iqraam Rayners anafanya vizuri currently kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns akiwa na mabao 9. Manake kinara namba 2 kwenye ufungaji bora wa PSL. No, ni Betway Premiership.
Betway.
Sawa, nyuma ya Lucas Ribeiro ambaye naye pia ni mchezaji anayeunda kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo hawa jamaa ni hatari.
Ni hatari.
Kwa hivyo Simba Sports Club hapo nimejaribu kutoa tu dondoo za baadhi ya wachezaji, lakini wachezaji wapo wengi ambao wanafanya vizuri. Sawa. Wapo wengi ambao wanafanya vizuri akiwemo Ibrahim Jabir ambaye yeye amecheza hapo Stellenbosch, amewahi kuchukua mpaka tuzo ya mchezaji bora chipkizi, manake Young Player of the Tournament mwaka 2021 22, before hakwenda huko panaitwaje huku sijui ni Israeli huko kwenye Maccabi Tel Aviv huko Israeli huko eh?
Israeli hiyo.
Yeah, of course before kwenda huko na kurejea tena. Huyo ni of course ni Mnigeria, ni mchezaji mzuri sana naye yupo anaunda kikosi cha Stellenbosch. Sijamtaja kwa sababu ni mchezaji ambaye amerejea
Ndani ya kikosi baada ya kuondoka.
na hakuwa anapata sana namba ya kucheza, lakini ni mchezaji ambaye wakati anaondoka alikuwa ni mchezaji mzuri. Imagine Stellenbosch wanapata tuzo ya aina hiyo kwa mara ya kwanza kwenye historia yao ambayo ndio inachukuliwa na huyo Mnigeria Ibrahim Jabir. Nafikiri watu wanabidi waelewe, wasichukulie poa, umeelewa? Kwa hivyo kwa upande wangu naona Simba Sports Club wanabidi wajiandae tactically vizuri zaidi kuwakabili, kwa sababu kama nilivyotoka kueleza Stellenbosch mabao yao yamegawanyika. Wachezaji wenye magoli mawili matatu plus ni wachache kwenye kikosi. Unakuta wachezaji wengi wanafunga bao moja moja moja, kila mechi ina mfungaji wake, kila mechi ina mfungaji wake, kila mechi ina mfungaji wake. Kwa hiyo muda mwingine unavyoenda kuikabili timu ya aina hiyo ambayo inaweza ikakufunga kwa kupitia mtu yoyote, wanabidi tu wawe makini, lakini wachezaji wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi ndio ni wao niliowataja, akiwemo huyo Fawaz Bazedin ambaye ni mzuri zaidi kupiga mipira ya kona, penalty taker mzuri, mchezaji mwenye dribbling skills nzuri, umeelewa? Wakina Cupido au wakina Devon Titus ambao ni wana speed, au ni wachezaji ambao Simba Sports Club wanabidi wawaangalie waudi na uvumba. Sawa?
Bana Heavyweight, mimi nitaongeza swali dogo sana katika hayo ambayo tunayazungumza hapa. Swali langu ni dogo sana na litakuwa ni swali langu la mwisho kwa siku ya leo. Panapo majaliwa basi tutaangazia mengi mazuri ambayo yanaendelea kwa juma hili lote. Huu mchezo unaangukia Zanzibar. Kuna mengi yatafuata. Simba wanatakiwa makini maeneo gani, wafanye nini, Fadlu Davids faida ipi anayoipata kuelekea mchezo na mengineyo mengi ambayo tunaweka kama kiporo tutakuja kuyajadili. Mchezo unakwenda Zanzibar. Tanzania kwa upande wa bara mikoa mingi sana usafiri kuja Dar es Salaam kushuhudia mbungi. Unadhani Wanazanzibari katika hili wamepata kama neema, ni bahati kwa upande wao au tuitafsiri vipi? Hilo ni dogo tu walau kwa dakika moja.
Unajua ukitoa wakazi wa Dar es Salaam, ukitoa yani Tanzania hii nzima, ukitoa wakazi wa Dar es Salaam, Simba ikiwa mwenyeji kwenye mkoa wowote au sehemu yoyote tofauti na Dar es Salaam kwa Tanzania hii, automatically wakazi wa hiyo sehemu watafaidika, kuanzia wafanyabiashara, lakini kwa ujumla wapenda soka wao kwa ujumla, kwa sababu unajua watu wa Dar es Salaam Simba wanaiona week in week out, inacheza ligi, inacheza FA, inacheza sijui nini, inacheza kirafiki, wako Bunju wanafanya mazoezi, yani Simba wanaiona, yani sijui unanielewa.
Wameizoea.
Tofauti na Zanzibar, labda Tanga, sijui Arusha, Moshi, wapi. Yaani Simba inavyoenda Zanzibar, manake Wazanzibari wanapata opportunity ya kuweza kuwaona wachezaji wao wa Simba wakiwa uwanjani live hivi, wakiwa uwanjani.